Unajifanya wauni kwenye huu mtaa.
Kwani vipi babu?
Sasa mkaba shangazi yangu nyinyi. Nakuuliza, wewe sio mkaba shangazi yangu nyinyi. Nakwambiaje?
Wa semeni nini unajua wanangu? Dogo miausho kinoma ni mzigo hujafika hadi muda wa hapa huo.
We brother miausho bwana.
Na feli blaza wangu.
Sadali, nimekutana na jamaa kanichafua kinoma, yani kadai ule mkoba uliochukua asubuhi ni wa shangazi yake.
Wa sema nini wanangu? Hii dharau kafanye kweli washikaji.
Hebu tupeleke. Peleke kwa mtu.
Wasikiliza. Tunaenda kuishi naye blaza. Sure.
Oya we, oya usinivuruge ujue. Hauna unaona mwili nini? Hebu leta changu chako. Tusijaze watu.
Sikwambia baadaye tutaelewana.
Oya, tusijaze watu. Sawa eh? Tusijaze watu. Hebu fanya. Oya wewe. Tusijaze watu nishakwambia. Hebu leta hela.
We fifi, fifi. We fifi vipi?
Oya sisa, huyu hapa nimempa mazingira humo ndani mambo gani vipi fresh na kuja nje anaambia yote baadaye. Baadaye vipi unamuelewa?
Babu, toa chawana. Hivi wewe unataka bure hapa huyu dada yako binamu? Yaani kwa binamu tu ndo unapata bure. Umenyelewa eh? Hapa toa cha watu, mpe hela yake. Mwenzako kwa misondo wewe vipi? Hebu toa hela. Toa hela la sivyo. Wewe vua shati. Sha.
Na sio shati tu huyu kitu. Nini toa hela.
Babu wewe. Wewe vipi wewe?
Toa hela au vuliwa nguo.
Tena kale nitakupiga ngumi. Umeiona hii? Pumbavu wewe. Wewe unatoa toa wewe mtu wako eti mkopo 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 dada yako binamu.
Kinoge. Hii ndo kazi yako.
Kwani nini?
Wewe si ndo unafuga wauni humu ndani na vibaka. Sasa basi, kwa taarifa yako, hawa wauni unaowafuga hapa, hawa vibaka unaowahifadhi kwenye hii nyumba, wamemkaba shangazi yako. Na taarifa hiyo?
Shangazi amekabwa na muuni gani?
Mimi siwajui. Wewe si ndo unawafuga hapa? Wewe utakuwa unawatambua kwa majina. Sasa basi, naomba waite wauni wako, waelekeze vizuri kwamba warudishe vitu vya shangazi. Vinginevyo utanitambua Kinoge. Kila siku sinazungumza tu, utanitambua uhalisia wangu.
Ngoja niondoke kwa nyumba. Wataniweza.
Sikia. Tunaanza na wewe. Boy, sikia. Oh, tunaanza na huyu. Sikiliza.
Baridi yani.
Oh, kakako ametuletea utembo kwenye familia yetu au vipi?
Lakini ni kakaangu, lakini sio mimi.
Sikia. Oh, sema nayo mtu. Oh, boya.
Lakini sio mimi sasa mbona sasa mimi nimekosea nini sasa jamani eh? Mimi na makosa gani sasa mbona mnanionea?
Pelekezi taifa kakako.
Nini sasa?
Habari zenu watoto.
Nzuri, shikamoo.
Marahaba. Nimewaleteni habari njema.
za kuhusu Mwokozi wetu,
Mwokozi wetu ndo nani?
mwalimu aliyeagizwa na Mwenyezi Mungu kutuletea habari njema hapa duniani, na zenyewe zinasema tuwaheshimu baba zetu na mama zetu ili siku zetu zizidi kuongezeka. Mnampenda Yesu?
Ndiyo.
Wadogo, mamako upo?
Ayubu, kwa unataka nini?
Hebu njoo unipe kete hapo. Una chenchi?
Sina.
Baridi jioni kuja kupata hela yangu. Hili sura.
Welati. Vipi kataka nini?
Ametaka dawa nimempa.
Eh?
Ametaka dawa nimempa.
Eleta. Ngapi? Dawa. Umempa. Umezikuta hapa? Kwa mtoto mshenzi kabisa. Kunipaikaeka mimi eh? Kwani hata kunipaikaeka wewe mshenzi wewe?
Malezi gani mama mnaowalea watoto?
Kwa unanifundisha kulea au? Tena kelele. Umesikia? Kwanza hapa nyumbani kwangu sitaki. Biashara kuweka weka vikao na wanangu sitaki. Nyinyi ndio wabakaji wenyewe mnajificha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pumbavu mmoja. Hebu ondoka hapa. Nyinyi ndio waharibifu wenyewe, muone kwanza. Alafu wewe Lati. Mbona kunikaeka? Ungempa askari. Ungempa askari je? Mpaka kwenda kupekua kabisa kupekua. Wewe simama. Wewe simama, simama. Na leo hauli. Nakwambia leo hauli. Ulikwenda ukae huko huko na nyie. Haya anzeni hapa.
Shangazi, mimi nadhani haina sababu ya kuendelea kuwa na mawazo, na nikuhakikishie kwamba nitaendelea kumtafuta Subira mpaka nihakikishe nimempata. Wewe vipi kwani?
We, tena usizungumze kabisa, tena usiongee. Yaani unaenda kuchokoza ugomvi wakati nguvu huna. Ugomvi uchokoze wewe afu nje nipigwe mimi.
Wewe unamaanisha nini? Mbona sikuelewi? Ni ugomvi gani nilochokoza mimi?
Unielewi? Sio uni wako wa kitaa wale kwani. Yaani mbona nivizia njema kuja kunipiga mimi?
Wale waune na wafuga kinoge, si ndio? Ni kweli mimi nilimpiga mmoja wao. Wewe unafikiri kitendo cha kumpokonya shangazi mkoba umelizika nacho? Na kingine, dogo, wewe ni wa kiume. Mkaza basi. Unalegea legea vipi wewe?
Sio nikaze, watu wanne. Mimi naanzaje kuwapiga watu wanne? Kama na silaha kali je? Sio wanizuru mimi?
Jamani. Mbona kama nitakuleta uchuru hapa nyumbani? Kwa nini mtupenda maneno makali kiasi hiko? Alafu Festo, kama umepigwa tulia tu. Kumbuka wale ni wauni. Usimkije tena ibilisi nyingine hapa.
Dogo, usilegelegee.
Kwa hiyo nyie mnafurahi sana mimi nilivyopigwa, si ndio? Oa shangazi, ongea na mwanao. Vinginevyo tutakuja kugombana hapa nyumbani.
Siku ile ulinikimbia. Afu isitoshe ukaenda kumwambia kakako akaja kunifanyia fujo. Sasa leo tumekutana mtu hiyo mbili.
Kwa hiyo utanifanyaje?
Hivyo hivyo unavyotaka wewe.
Wewe ni mwanamke mwenzangu, siwezi nikakuogopa hata siku moja.
Mimi mwenyewe sikuogopi.
Siku zote nakukimbia kimbia, lakini leo nitakuonesha.
Mwenyewe sikuogopi.
Ana mbio, nataka nini?
Hivyo hivyo.
Wewe unajikuta nani kwa mfano? Wewe unajikuta bouncer sana wewe, eh? Si unajikuta bouncer, nitakuua. Wewe nitakuumiza nakwambia, nitakuumiza.
Siku nyingine tena ukijifanya kielele nitakuja kukuua. Umenielewa?
Oa wewe Angel.
Nitakuua.
Wewe Angel. Vipi hapo? Wadogo vipi? Eh? Alafu nilikwambia nini kukaa mbali na udogo?
Sasa wewe unagombea ugomvi wa wanawake, ugomvi wa wanawake unakuhusu nini?
Unataka kifua katika nini katika utawala wetu, si ndio? Oa dogo. Chunga kauli zako. Umeelewa wewe? Unajua vizuri wewe. Unajua vizuri wewe. Ngoja, ngoja. Wewe dogo. Wewe bwana, wewe. Nakuja kukutoa meno wewe. Wewe chukua hiyo hivi. Utazitafuta hivi. Wewe dogo, unaenda wapi na wewe?
Pita huko.
Hivi kaka, unavyotupa vitu vyetu nje, unategemea sisi tukaishi wapi?
Nimeshawaambia zaidi ya mara moja kwamba sitaki mtu aishi humu ndani na sio kuwatolea vitu tu nje. Nimefunga milango yote, na kama nataka kuishi twende ukaishi na kuishi mimi, ili ubadilishe tabia yako.
Kwa Kinoge. Sasa mbona unaondoka? Shangazi. Unajibu. Kinoge mwanangu, una moyo gani wewe? Mdogo wako Subira hapa nyumbani hayupo. Mimi najua hali yangu naumwa. Unaondoka hutaki kujua chochote hapa nyumbani.
Shangazi, lazima virudi. Usi ndio unaofuga nyumbani kule.
Festo, tuheshimiane. Baki katika mipaka yako. Tambua mimi ni nani kwako. Umenyelewa Festo? Alafu shangazi, kweli mimi natambua kabisa kama unaumwa. Ila si umeondoka mwenyewe? Umeona mimi siwezi kukuguza. Loni ndo anaweza kukuguza. Alafu swala la Subira, kuwepo kuto kuwepo, mimi hainihusu. Kwanza kuondoka kwake mjini, karudi sijui anaumwa, mimi hamkuniambia. Mlinidharau, mlinitenga. Sasa mimi nani? Mimi nani shangazi? Wewe angalia tu vitu vyako kama vimetimia, havijatimia, uniambie, lakini na imani kama zimetimia. Afu msiniharibie moyo. Baki na maisha yenu.
Kinoge. Wewe Kinoge wewe.
Hivi bro, unavotoa vilago vyako nje, alikuwa unajua kama mimi hapa nimepanga. Unategemea mimi niende wapi na huyu mdogo wangu sasa hivi najua lote hili?
Katafute vyumba vingine,
Lakini mimi kodi yangu haijaisha kaka bado.
utajua mwenyewe.
Nyie, vipi hapo?
Dakinoge, afadhali hata umekuja. Ni Loni sasa hivi katoka hapa nyumbani hapa. Ametoa vitu nje na amefunga na milango.
Kwa jeni kawafukuza?
Amesema mimi na tukaishi kule ili tubadilishe tabia zetu.
Tena mimi ndo kaniambia hataki hata kuniona. Kaniambia nitajua mwenyewe nitapenda kuishi na huyu mdogo wangu.
Sikieni. Ingizeni vitu hapa ukumbini. Sasa hivi narudi na funguo.
Nini shangazi? Yaani pale kabisa ni hamna kitu pale. Yaani kile kichwa maji kile hasara pale ujue.
Nani huyo kichwa maji?
Suda Kinoge kaondoka sasa hivi hapa.
Kinoge alikuja hapa.
Sasa kwa taarifa yake, nimeenda kule nimefunga ile nyumba. Wao si wanajua kuishi kitemi, basi waje tuishi wote hapa. Halafu wafanye upumbavu wanaofanya kule na sisi tukiwepo hapa.
Sawa kabisa. Tuone sasa kama biashara yao itaendelea tena ile pale. Sasa ningia ile biashara ile nani ile siku za si pombe si nini.
Noga. Festo.
Naam.
Malizia kuhesabu hapo mwanangu. Mimi subiri nitoe nguo mtoto subiri hapo nifue.
Haya shangazi.
Subira.
Subira kafanya nini?